Yes, tunakutana kama tulivyoahidi. Mwanzoni tulichukua part 1 kwa ajili ya matangazo, kwa ajili ya kuaminisha watu wa Marekani kwamba tayari tupo na Daniel Mgogo hapa nchini Marekani, na leo ndo siku yake ya tatu baada ya kuwa tumekutana naye siku yake ya kwanza ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tulikuwa naye Ijumaa, Ijumamosi na Jumapili ya leo tunakwenda kufanya hitimisho. Lakini yeye mwenyewe safari yake bado inaendelea, na baada ya kutoka hapa Louisville, Kentucky, atasema mwenyewe anaelekea wapi na kwenye kanisa gani na nini kinakwenda kufanyika huko. Lakini sisi watu wa Kentucky, upande wa hapa Louisville, niko na mwenyeji ambaye ndo alimsababisha awepo hapa, na ndio nitaanza naye ili tumsikie mawili matatu kutoka kwake, and then tutamuuliza maswali matatu manne, and then tutakuja sasa kwa Mgogo ili tumalize naye kiundani undani. Baba, habari ya kazi?
Salama kabisa, tunashukuru.
Hongera kwanza kwa majukumu.
Asante sana, Mungu ni mwema
Naona kazi ilikuwa kubwa kubwa ambayo haina kifani.
mno sana, yani hakuna kulala.
Poleni sana. Kama uchungaji ni huu, basi sisi na mbuzi watatukimbia.
Ndio hivyo, ni majukumu
Kwa sababu tunaweza tukachunga mpaka unakuta hawapo.
ya kazi ya Mungu ni hivyo.
Masaa 24 mko macho, mnapambana na watu na sisi pia.
Ya tunaziseka, lakini ipo siku tutavikwa taji la uzima.
Amina. Barikiwe sana.
Asante sana.
Vipi mapokezi ya waumini wetu yalikuwa?
Kwa kweli tumeshukuru sana, tumeenjoy. Alifika hapa ilikuwa Jumatatu saa 5:30, hapo tukampokea airport, tulikuwa naye mpaka leo. Tunaomba tena tuendelee tu.
Bwana
Kuwa naye, tumebarikiwa sana.
ni mtu wa watu, mtamgawa kweli Mgogo.
Mtu wa watu kabisa. Yeah, kwa kweli tumefurahi sana.
Ndio.
Nakumbuka mwezi wa 6 wa 7 tulikuwa pale Kigoma, tulikuwa naye. Tuna uinjili pale mwezi wa 7 tarehe 1, tarehe 2 mpaka tarehe 3, tulibarikiwa sana Kigoma. Na nikaona nimlete na hapa Louisville, Kentucky.
Ndio. Mimi nataka umuongezee jina, anaitwa Daniel Mgogo. Naona kama fupi afu linawahi kumalizika mdomoni kwangu. Wewe kwa hapa Marekani unataka umpe jina gani ili akienda nalo huko akiwa anasema nilifika Marekani nilikutana na mchungaji Mabamba aliniongezea jina kupitia Manye Media na hilo jina ninalo mpaka leo.
Mzee wa ngumi ya usoni.
Mzee wa Mandonga.
Sasa mimi naongeza kwa ngumi ya usoni, punch.
Punch za usoni.
Kipigwa moja tu basi.
Inaeleweka. Asante.
Yeah.
Nafikiri kwamba Pastor Daniel Mgogo, mzee wa ngumi za usoni, hilo jina umelielewa.
Huyu mchokozi huyu. Sasa kwa hiyo ananiambia mimi na watwanga watu ngumi ya uso, punch.
Anakuchokoza. Unajua ngumi mzee punch, hizo ni punch. Au kweli hizo zikwepeki.
Punch zile.
Kuna mtu Tanzania wanamuita mzee wa Mandonga. Sasa wewe ni zaidi yake. Sasa mimi mwenyewe katika ndonga zako zimenikumba. Kwanza niseme tu nashukuru kwa kile ambacho umetuletea kama chakula cha kiroho, na namshukuru mchungaji Mabamba kwa sababu nilianza kuzungumza naye na nikampromise kwamba nitakuwa naye mwanzo mpaka mwisho, na mwisho ni leo, na nimefanya kama nilivyokuwa nimeplani, na ninaamini kabisa kila kitu kimekwenda sawa na Mungu ametukumbatia watoto zake, na kwa uwezo wake tumeweza kuhitimisha hii, na naamini kesho, kesho kutwa utakuwa na safari ya kutoka hapa kwenda mji mwingine, na naamini huko kama nilivyokuahidi, nilikwambia ukija hapa mapokezi yatakuwa mazuri zaidi ya huko ulikotoka, na watakufanyia mazuri zaidi ya huko ulikotoka. Nafikiri na mimi pia nimeanza kutabiri tabiri hivi. Kwa hiyo sasa ninachokifanya yeye kama nabii, ninachokifanya ni kutokana kwanza mimi ni mtu wa entertainment. Afu najua watu wako wapi. Najua hiki ukipeleka sehemu fulani kitafanya hivi na hivi. Kwa hiyo kwa Mgogo nikasema kwa Louisville kanisa litakuwa dogo, na kweli kanisa limekuwa dogo. Nimeamini. Na ingekuwa mchungaji Mabamba, hawa ndo watu wako wa kila siku, ungekuwaje?
Na hata kazi singefanya. Hata kazi singekuwa tu nalipwa mshahara kwa mwezi.
Haki ya Mungu. Kwa sababu inavutia.
Yeah.
Unajua mimi naamini kazi hii za huduma hizi zinahitaji watu.
Inavutia sana.
Na pale unapoona watu ni wachache inakuia ngumu kuweza kufikia lengo. Na lengo ni kufikisha ujumbe wa Mungu katika vichwa vya watu. Utawaambia watu watano kila siku ujumbe mmoja. Kwa hiyo watu wanapoongezeka na jumbe pia zinaongezeka. Na sisi Manye Media tunaamini hilo kwa sababu tunaamini kupitia nyinyi sisi tupo, kwa sababu sisi tumezaliwa kwenye Ukristo na sisi tunatangaza habari ya Mungu na sisi tunaomba maombi yenu nyinyi, na ndio maana tunajipendekeza kwenu ili tusiende ovyo katika matangazo yetu tunayoyarusha. Na ndio maana sisi Manye Media huwezi kukuta tunarusha habari za uongo ama zinazofanana na uongo. Ndio hicho tumekataa, kwa sababu tumefundishwa hivyo na wazee kama nyinyi na wachungaji kama nyinyi, na tunalewa na watu wa Mungu.
Asante. Neno lako la mwisho kwa sisi Manye Media.
Kwa kweli nimefurahi sana, Mungu abariki sana.
Asante.
Na tunaombea muendelee hivyo. Na Mungu abariki sana, mpate maelekeo mazuri na mafanikio mazuri katika maisha yenu. Pia namshukuru Pastor Mgogo kwa kweli, Mungu ambariki na tuzidi kumwombea sababu ana kazi kubwa. Ni kazi kubwa. Mungu amlinde sana hapa, yuko Amerika miezi miwili, yuko hapa kama Wakristo. Tukampa pesa, lakini kikubwa tumuombee sana ili apate nguvu ya Mungu na kumpata maneno ya kuwapa watu ili waweze kubadilika. Si jambo rahisi. Yeah, hilo tu. Mungu abariki sana. Manye Media, Mungu abariki sana, watende mema na muendelee.
Manye Media. Labda nitake tu niwaambieni kwa nini tulijiita Manye Media. Leo labda mtake kujua. Manye Media limetokana na neno la Kibantu, neno la Kimanyema. Manyema ni kifupi cha Manye Media.
Media.
Mimi ni Manyema kutoka Manyema, ndo asilia yangu. Na Wamanyema wanafahamika kutoka Kongo.
Yeah.
Lakini mimi nimezaliwa Tanzania. Kwa hiyo siwezi kusahau nilikotoka hata kama mimi ni Tanzania.
Yeah.
Babu yangu ni Manyema kutoka Manyema kutoka Kongo.
Yeah.
Kwa hiyo Wakongo mimi ni ndugu zangu. 100%.
Okay.
Haijalishi Mbembe, Mfurero, sijui nini. Mimi siko kwenye makabila. Mimi niko wapi ulikotoka.
Amen.
Kama Mgogo ni baba yangu kwa sababu nilipozaliwa ni Tanzania, basi huyu ni Mtanzania mwenzangu.
Amen. Amen.
Na ndio maana namshikilia vizuri asije akaibiwa na hawa mama hawa. Unajua kuna wao wanaweza kukuficha huko nyumbani. Mji una mambo mchungaji. Unaweza kushangaa umepigwa la mbali. Sasa mchungaji wangu umeenda wapi? Hapo wapi? California.
Yeah.
Umefikaje huko California? Bwana umeniachaje? Mama ukambloki kwa muda.
Kwa hiyo Mungu abariki sana, milango ipanuke, muongeze viwango vikubwa.
Ndio. Asante. Ndio.
Mungu pamoja nanyi, awabariki sana sana sana.
Niseme tu kwamba sisi kwa namna moja au nyingine Mungu atakwenda kutubariki.
Amen.
Kwa sababu tuna ndoto za kubarikiwa.
Amen.
Na tunakubali ushauri kwa kila mtu anayetushauri.
Amen.
Kwa chochote, na pia tunapata michango pia kutoka kwa mashirika makubwa. Kwa hiyo tunatengeneza kitu ambacho tunaamini the end of the day kitakuwa kikubwa katika miji yote ya dunia.
Amen. Amen.
Ndio plani zetu.
Amen.
Na tutadili tuna nyinyi wachungaji kutangaza Mungu, kuongea habari za familia kama Mgogo anavyofanya, ili na sisi tukija kupotea katika uso wa Mungu, Mungu atuulize tulifanya kazi gani, tunasema Mungu na CD zetu, hebu angalia kipande fulani ilikuwa kana Mgogo ili kutangaza wewe.
Asante sana. Yeah.
Sio kidudu, ni azibu hivyo unavyotaka.
Sawa, tunashukuru sana kwa kweli, Mungu abariki sana.
Asante. Kiukweli mimi
Tuko naye na ataondoka Jumanne kwenda Lexington, na atakwenda huko Jumamosi, Jumapili atakuwa huko.
Sawa.
Yeah.
Na sisi pia Manye Media tutakuwepo huko kwa ajili ya kuonesha upendo wetu wa dhati kwa Mgogo.
Amen.
Na tunajaribu kufikiria tufanye nini kwa ajili ya Mgogo, hatujapata, lakini tukipata tutawaambia kwamba bana sisi tumefanya hivi kwa ajili ya Mgogo.
Amen. Amen.
Mimi ndoto zangu niwe mkweli. Mgogo nimeanza kumfahamu 2017 mwanzoni ndio nimeanza kumfahamu Mgogo kupitia channel za YouTube, ingawa alikuwa anafanya vitu ambavyo mwenyewe alikuwa hapendi, lakini nilikuwa nasema why Mgogo asitengeneze awe na channel yake. Nilikuwa nasemea moyoni. Nikaendelea, mwisho siku nikatafuta namba yake. Nilimpigia. Nikampigia nikamwambia mzee, kwa nini usitengeneze channel? Akasema niko mbioni naelekea huko mwanangu. Nikamwambia basi sawa, endelea kufanya hivyo.
Amen.
Nikamwambia mzee nitakutumia chai. Nilimtumia kama dola 25 tu. Sikutaka kutuma nyingi ili asije akasumbua. Nilijua atasumbua.
Yeah.
Lakini baadaye akaniambia nitakuombea, nitakuombea. Sikutaka kumwambia nafanya nini, lakini kile ambacho nitaka niombee nilikisema mimi kabla ya kumwambia. Na nikaimaanisha kwamba natoa hiki nitavuna.
Amen.
Mzee nilivuna.
Amen.
Na ndio maana nasema sijatoa shukrani zangu. Na nilikuwa nawasiliana naye kwa namba tofauti tofauti. Nampigia hapa, namjulia hali, napotea. Hivyo hivyo ili tusitengeneze ule ukaribu watu wasije wakaanza kumvuruga.
Yeah.
Lakini mimi nafuatilia maendeleo ya kile anachofanya na naamini leo kile nilichokuwa natamani kiwepo ndo anacho.
Amen.
Na hata hiki tunachokifanya sasa hivi kama atahitaji kukiweka kule ataweka kwa sababu kiko ndani ya mikono yake.
Amen.
Yeah.
Amen.
Mungu akubariki sana mzee Mgogo.
Amina, amina.
Nina maswali hapa sasa.
Awe yaulize tuyajibu tukapumzike.
Ngoja nianze na hili hapa. Kuna mtu kutoka Dar es Salaam anaitwa Philemon Mbaga. Huyo aliuliza akiwa hapo kwenye mtandao, alikuwa anatufuatilia kupitia channel zetu za Manye Media. Anaitwa Philemon Mbaga. Ana swali hapa aliniuliza nikuulize kwa niaba yake, na mimi nachukua nafasi hii kuuliza ili niweze kufikisha ujumbe mzuri kupitia huyu bwana.
Amen.
Na naamini atakapokuja hapa atatuona na kusema kweli huyu ndugu yangu aliuliza swali langu.
Amen.
Anasema hivi huyu bwana Philemon Mbaga. Anasema Anasema kama Mungu akisema kuwa anahitaji, yani alikuwa anasema hivi, kama Mwenyezi Mungu akisema kwamba Daniel Mgogo na kuteua wewe, anakuambia wewe mwenyewe kwa uwezo wake, na kuteua wewe uyasimamie makanisa yote duniani na ukusanye sadaka zangu zote na uwadai zile walizokula, kwa sababu nazihitaji sasa. Utaweza kufanya hivyo na watakuelewa wachungaji wenzio dunia nzima hii?
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu si mmoja yuko hapa, muulize ataweza. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu ambacho
Unajua Mungu anapotuita kila mmoja amempa nafasi kake kujenga mwili wa Kristo.
ndio
Ndio maana mimi nimepewa eneo hili la familia, kanisa na jamii. Lakini kuna wachungaji wengine wamepewa eneo lingine. Lakini wote kusudi letu ni kujenga mwili wa Kristo.
Okay.
Hakuna aliye juu zaidi ya mwingine, wala hakuna ambaye ndio special. Hapana. Kila mmoja ana kaeneo kake ambako Mungu amempa na anatakiwa akafanye kwa uaminifu bila kutamani maeneo mengine.
Okay. Ana swali lingine hapa. Anasema anaishi, anajua huko Marekani.
Ndio.
Ujifunze Marekani, ukija kupata nafasi ya maisha ya baadaye, labda kuwa rais wa Tanzania, unategemea nini kuja kuyarekebisha maisha ya Watanzania?
Ndio.
Kwa sababu kule yamevuruga. Hili swali la pili kwako.
Sasa mimi nimeitwa kutumika kanisani huku kwenye kugombea urais, ubunge.
Mungu akikuongoza huku kwa ajili ya kutetea tu taifa la Watanzania, sio kwa ajili ya madaraka ya vyeo.
Hapana, kwa sababu Mungu tayari ameshaniongoza niwe mchungaji, niwe mhubiri, niwe mwalimu, nifundishe jamii.
Ndio.
Hata haya tunayoyafundisha tunarekebisha Watanzania. Ndio maana kuna kilipu moja nilikuwa naongea mbele ya Magufuli, naeleza vitu ambavyo serikali inakosea kwa Watanzania. Nilivieleza na rais alivisikia na alinishukuru akasema, kwa kweli umetupa challenge. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuisaidia serikali tukiwa nje. Yaani tutakuwa tunawashauri, tutakuwa tunawaombea, lakini kuingia huko kwamba nianze kugombea urais, kwanza na umri wangu wenyewe umeshaenda, wacha nimalize nikimtumikia Mungu.
Okay.
Amen.
Asante kwa kujibu swali lako.
Amen.
Swali lingine linataka kusema kwamba kuna, sijui ni kitabu gani kinasema hivi, nimewaumba kwa mfano wangu. Anayezungumza hivyo ni Mungu.
Ndio.
Akasema huyo alinipa hilo swali, ikiwa Mungu anafanana na watu, hizi sura za watu wote, ina maana Mungu ana sura ngapi?
Unajua kwanza watu wanachanganya. Mungu ni roho.
Ndio.
Sasa anaposema ametuumba kwa mfano wake, sio hizi nyama. Yaani ndani ya mgogo kuna mgogo. Yaani kwenye hili wa mgogo yuko mgogo.
Ndani ya mwili wa Mgogo yupo Mgogo official ambaye haonekani.
Sasa huyo ndio mfano wa Mungu.
Okay.
Sio hii. Kuna mtu. Yaani huyu tunayemuona ni cover ambalo limembeba huyo mtu aliye ndani. Sasa huyo ndiye Mungu akasema anatuumbe kwa mfano wetu, kwa maana ya kwamba attitude na tabia mbalimbali zifanane na nani? Na Mungu. Lakini sio hii physical, kwa sababu vinginevyo kuna watu weusi, kuna wazungu, kuna nani, sasa amefanana na nani? Kwa hiyo yeye ni roho. Ndio maana hata tunaposema Mungu Baba, ni vile tu tunataka kumfunua Mungu kama mtu mwenye nguvu, lakini Mungu hana jinsia, yeye ni roho. Yes.
Huyu naye alisema nikuulize, kuna neno dhamana afu kuna neno cheo.
Wanaposema cheo ni dhamana, wana maana cheo kina kudhamini kwenye mambo fulani, lakini cheo hakiwezi kukaa wakati wote.
Ndio. Okay.
Unaweza ukachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kijiji. Kuwa mwenyekiti wa kijiji ni dhamana, watu wanakuamini, watu wanakufahamu, wanaweza hata kukopesha hela, wanaweza kufanya. Sasa ndio maana watu wanasema usifanye kiburi, kwa sababu kile cheo hakitakaa milele, kimekudhamini tu kwa muda. Ndio maana wanasema cheo ni dhamana, kwa maana kwamba imekudhamini tu, lakini kesho na kesho kutwa kinaweza kikaenda. Kwa ndio maana Yesu anasema jipatie marafiki unapokuwa kwenye hiyo nafasi, ili hata ukiondoka pale watu waje wakusapoti. Kwa ndio maana wanasema ukipewa cheo usiwadharau watu, kwa sababu kesho na kesho kutwa utajikuta umeshuka, alafu wengine wamechukua hiyo position. Ndio maana wanasema alikuwa analinga, hakujua cheo ni dhamana.